Lendemain de votre souveraineté, Congo, don béni, Congo, des aïeux, Congo, au pays, Congo, bien-aimé, Congo, nous peuplerons ton sol et nous assurerons ta grandeur. 30 juin au doux soleil, 30 juin du 30 juin, jour sacré soit les témoins, jour sacré de l'immortel, serment de liberté que nous léguons à notre postérité pour toujours.
Mkuu wa sekta ya Ngandja, wakuu viongozi wa Conseil ya Sécurité, wakuu viongozi wa idara mbalimbali za serikali, wa ndugu zetu wapasha habari pamoja na waalikwa wote, tunawasalimu. Ni kupitia Café de Presse ambayo iliandaliwa siku ya leo, ndipo sisi kama vile umoja wa wapasha habari tarafani Fizi REJFI tulifurahia sana na kupokea siku ya leo kwetu kama ni siku maalum, kwa kuwa ilikuwa ni siku ambayo bado hatujaiona tangu dunia ya upashaji habari ianze katika tarafa la Fizi, na ikiwa ilishafanyika haikuwahi kufanyika na sura kama hii ambayo ilifanyika siku ya leo. Pia kupitia fursa hii ni kuonyesha furaha yetu kubwa sana sisi kama wapasha habari kwa mwenzetu ambaye alipitia fani hii, mkuu wa sekta ya Ngandja Akili Bernard. Tunashukuru pia kwa sababu unazidi kutuonyesha na kutuheshimisha kama vile wenzako wapashaji habari kwa kazi ambayo unafanya katika sekta ya Ngandja. Kupitia hiyo, sisi kama wapasha habari hatujachoka kamwe kwa kusema kwamba Mungu akubariki na akuzidishie. Pamoja na hiyo, shirika la wapasha habari tarafani Fizi tunatumika tangu mwaka wa 2018. Tulijiunda, na baada ya kuundwa kwa shirika hilo tulisha kuwa na mambo mojawapo ambayo tumeishafanya, mkiwemo kukuza vipaji vya vijana kama vile formation des jeunes ili wakuwe wa journaliste rapporteur, kufanya maproduction hebdomadaire za taarifa ya habari kwa kila wiki, kusherekea masikukuu za kitaifa kama za kimataifa zinazohusu wapashaji habari. Tunakuwa pia na emission débat ambayo ni emission magazine pia kwetu, ni emission ambayo inaitwa Tujenge Amani. Ni emission inayohusu kwanza kutafuta resolution pacifique des conflits, cohésion sociale pamoja na cohabitation pacifique et recherche de paix. Tuliweza pia kujiwekea kuaswari biro pale Baraka, na biro hiyo inatumika na tunajaribu kuekipe hayo kama vile gisi tunajaliwa kipato. Japokuwa tunaendelea kutumika kwa namna hiyo, shirika la wapashaji habari au Réseau des Journalistes de Fizi tunakuwa pia na mojawapo wa matatizo ambayo tunapitia, mkiwemo pesa za kulipa nyumba. Inakuwa ni moja kati ya changamoto ambazo tunapitia. Kupitia fursa hiyo, niombi pia kwenu wakuu viongozi kuwaomba kutushindikiza ili shirika hili tulisogeze lifike mbali zaidi.
Tunakuwa pia na upungufu wa mambo mbalimbali mkiwemo viti vya ofisi, mameza, étagère, classeur na kadhalika. Ofisi yetu pia inahitaji kupata système ya électrification. Kazi ya journalisme, kazi ya presse ni rafiki sana wa umeme. Tunahitaji tupate ofa hiyo kwa yeyote wa moyo mwema, haswa kwa wakuu viongozi watusaidie kuélectrifier. Ikiwa tunaweza kupata panneau solaire, batterie, convertisseur zinaweza zikatusaidia ili kwamba tutende kazi na wapashaji habari wa tarafa la Fizi wataonekana kuwa fare na kuboresha kazi zao zisonge mbele. Kwa kumalizia, ni kuomba kwa wakuu viongozi wote wa tarafa la Fizi, pia kwa mkuu wa sekta ya Ngandja kutusaidia sisi kama vile REJFI kutujibia kwenye mahitaji mojawapo kama haya ambayo tuliotaja hapo juu, ili kwamba itupermettre na sisi kama wapashaji habari tutoke katika hizi défis na tudévelopper plus. Itasaidia sana juu ya émergence ya réseau des journalistes de Fizi. Kwa watu wote kwa ujumla, haswa wakuu viongozi wa autorité politico-administrative, fursa hii ni kuwaomba kwenu wakuu viongozi kuona valeur ya presse, kuona valeur ya média pa nafasi ambapo mnapatikana, mko na wajibu wa kuprotéger droit ya ba journaliste na liberté ya presse. Na pia tunaomba kwenu kutusaidia mkuwe kama vile vilalo ba interlocuteur betu kama presse kuwakuu viongozi wengine, ili kwamba tuanze kuwa na accès facile à l'information. Kupitia kauli hiyo, tunawashukuru kwa ajili ya organisation ya leo. Sisi kama vile Réseau des journalistes de Fizi tuna waombeni wote kwa pamoja mutuunge mkono kwa media zote pamoja na maredio zetu ambazo zinapatikana kila umoja mahali ambapo yuko. Tunawashukuru. Haiko facile, mtu alikuwa journaliste wa radio communautaire Muungano ya Fizi, kwa sasa anakuwa ni chef de secteur wa Ngandja. Tuliona hapa déjà ma projet na vitu mingi venye alitoka kufanya, alitoka kuviongea na vilikuwa ni vitu yenye sie bote tunapaswa kuvipigia mikono. Vraiment kama hatukupiga ile mikono na hypocrisie, mais au moins venye anafanya ni vya kupigia tu mikono na tuishukuru. Kupitia ile sie kama Réseau des journalistes de Fizi tuliona kwetu ni honneur, ni alama kubwa ya heshima ambayo alituletea. Juu kesho kutakuwa mwingine journaliste mwenye atakuwa nommé fasi ingine, batasemekana aseme ba journaliste banaongozaka ya mzuri, na kwetu itakuwa ni heshima. Kupitia ile sisi kama vile wa journaliste wa Fizi tuliandaa brevet ya mérite kwa kushukuru kazi ambazo chef de secteur wa Ngandja ndugu Akili Bernard, kwa heshima tunakukaribisha upokee brevet yako hii ya mérite.
Sikutegemea na kutokana na yale ambayo nyinyi mnayashuhudia, mnayasikia, na leo tena nakwenda kusisitiza, ina maana ni ukweli, na mnakuja mnaandaa brevet de mérite.
Kwa kweli nawashukuru sana. Haya ni matunda ya raia yangu ya Ngandja. Bila Ngandja singeweza kuréaliser hizi projet zote. Bila wami wangu kuwa pamoja nami singeweza kuréaliser hizi projet. Na hizi projet ndo zinanipeleka mimi kuendelea kupata hizi brevet de mérite. Nina uhakika kwamba kuko brevet zingine zitakuja. Hii haitakuwa ya mwisho, sababu najitia kukazi na hiyo kazi itaendelea kunipa brevet zingine. Structure yetu ya presse nafikiria 2026 27 mutakuja kunizawadia brevet zingine, sababu sitachoka kufanya kazi na kutendea kazi raia yangu. Mimi ni mtumwa wao. Asante.
De secteur wa Ngandja anatumika ni mu entité ya territoire ya Fizi. Ngandja ikidévelopper inakuwa kwa échelle ya yulu, ni territoire ya Fizi njo ina développer. Ça veut dire iko na accompagnement ya kabambi sana ya kutoka kwa administration territoriale. Kwa sababu hiyo hatungeweza pia kukosa kuona mema ambayo administrateur wetu wa territoire iko anafanya mu territoire yote en général et particulièrement mu secteur ya Ngandja. Kupitia ile tulimwandalia pia na yeye brevet de mérite yake juu ya kazi ambayo iko anafanya mu territoire yetu. Nakaribisha délégué wake anaweza kuya kuipokea.
Hii certificat de mérite ni maaction ya administrateur du territoire ambaye anareprésente hapa leo, na kwa niaba ya territoire yetu ya Fizi tuna félicite sana maaction yenye mamédia ya territoire ya Fizi ina accomplir kwa kupatia hii karatasi. Ni confiance yenye banaplacer kwetu kama vile autorité du territoire na reconnaissance pia ya kazi mbalimbali ambazo tunaenda kufanya kwa ajili ya population ya Fizi. Kwa hiyo tunashukuru sana na asante.